Kwanza ni wapongeze wachezaji. Mechi haikuwa rahisi kama nilivyokuambia, timu walikuja kukaa sana nyuma. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni kizuri sana kwetu sisi, tumeweza kukimiliki, tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini hatuweza kutengeneza mabao. Kipindi cha pili kimekuwa kizuri, tumepata magoli mawili. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni wapongeze wachezaji, pointi tatu muhimu zilikuwa ni muhimu sana kwetu sisi leo.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na timu ambayo inaziba sana kwenye mianya na pia inakaa nyuma kwa kiasi fulani?
Ya, ugumu ni kwamba huwezi kuibomoa inapokuwa imerudi nyuma, lakini nashukuru wachezaji wangu, combination zile zilikubali na tulipata nafasi tukaweza kuzitumia. Hafu ya pili combination zilikubali na tulipata nafasi na tukaweza kuitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze wachezaji, wameweza kwenda kutokana na mchezo ulivyokuwepo.
Damu changa tumeziona kwenye mchezo huu wa leo, Semfuko na wengineo. Nini hasa kwenye uwanja wa mazoezi unaona kupitia hawa vijana?
Ya, ni vijana wanakuja vizuri sana na kiukweli wamekuwa wakinifurahisha hata mazoezini, na ndio maana leo tumewapa nafasi na hawakuweza kutuangusha. Kiukweli naweza kusema ni hazina kubwa sana kwetu sisi kwa sababu bado vijana na wanaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwa Simba kwa muda mrefu.
Mechi nyingine tena Matola, unakwenda kupata ushindi na kuipa Simba ushindi, lakini kuna changamoto watu wanazibaini ikiwemo fitness. Unaliweza kulizungumzia vipi hili, ikiwemo mchezaji kama Elie Mpanzu ambaye watu wanatamani kuona mengi ambayo nayo ama alikuja nayo, lakini kwa sasa kama fitness yake imetetereka.
Ya, mimi nafikiri swala la fitness mimi bado nalipinga. Timu iko vizuri kabisa fitness. Kitu ambacho tulikosa sisi ilikuwa ni quickness, ile sharpness ya wachezaji ndio ilikuwa inakosekana. Nafikiri kidogo leo imeweza kuonekana. Kwa hiyo kwa swala la kusema fitness, huwezi kuwa na timu haiko fit kwa dakika 90 muda wote namna hii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye swala la fitness bado nalikataa kabisa.
Unaona Simba ikifanya vizuri kwenye msimu huu tofauti na misimu mingine iliyopita, na watu wengine wanadai wanatamani ubakishwe hapo uendelee kuinoa Msimbazi.
Ya, mimi nafikiri ni mwanzo, lakini tumekuwa tukienda vizuri sana, tukienda vizuri sana. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwapongeze wachezaji na tushukuru kwa pointi tatu hizi muhimu.
Wachezaji wa ndani wanaoperform vizuri wameonekana bwana Matola chini yako, akiwemo Morris Abraham.
Ya.
Nini unafanya kuongeza kitu kwao?
Wana kipaji na tumekuwa tuweza kuwasaidia uwanja wa mazoezi, na ndio maana umeona wamekuwa tukiwapa nafasi na wenyewe wameweza kuonyesha kile kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo mimi niwapongeze vijana wale wamekuwa na kipaji na wameweza kuonyesha vipaji vyao kwenye uwanja.
Mwalimu, shukrani sana.